Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ulikuwa ni mchezo wa NBC Premier League round ya tatu, Young Africans dhidi ya Namungo katika uwanja wa Azam Complex. Namungo wanashindwa kuondoka na pointi 3, lakini pia wanakosa hata pointi moja ambayo nikimaanisha sare. Nipo na CEO Omari Kaaya.
Kaya. Kaya.
Kaya, sio Kaaya.
Mimi sitoki Arusha. Mimi natoka Tanga bwana.
Unatoka Tanga, Kaya. Omari Kaya ni CEO wa Namungo FC. Tunaenda kupiga naye story mbili tatu. Tumepata kusikia kwamba Namungo mashabiki wao ambao walikuwa wanakuja kwenye huu mchezo walipata ajali. Nini kinaendelea? Taarifa za zilizoendelea baada ya pale tunaweza kuzipata kutoka kwake, lakini pia tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na namna Namungo walivyoianza ligi na nini matarajio yao. Kwanza poleni kwa msiba, poleni kwa ajali pia.
Asante sana, asante sana.
Pole pia kwa matokeo.
Asante, tunashukuru.
Zilikuwa dakika 90 ngumu sana. Ilikuwa ikionekana kama sare ya bila kufungana inaenda kupatikana, lakini kwa bahati mbaya vijana wakaruhusu goli. Tuanzie hapo kwanza kwenye mchezo.
Ni kweli tulikuwa tunajua tunakuja kucheza na timu ambayo ni nzuri, timu ambayo imesheheni quality na timu ambayo kwa sasa hivi na momentum nzuri kwa sababu wameanza ligi na ushindi na pia wamepata ushindi kwenye mechi za kimataifa ambayo ime boost sana morali yao. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba tunakuja kucheza na timu ngumu na tulijiandaa kwa hilo tukiwa tunaamini kwamba mpira ni dakika 90, matokeo yanaweza kawa yana yote, lakini tuje kutoa challenge, tuje tufanye competitive game ambayo kila mtu ataenjoy, kila mtu ataona kwamba kuna kitu kimefanyika katika uwanja na Mungu amekuja kweli kupambana, hajakuja kwa ajili ya kusindikiza. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kwamba tunaweza kupata kitu. Matarajio yalikuwa ni kuja kutafuta point 3 au tumekosa sana draw, lakini bahati mbaya mpira ni mchezo wa mistake, imetokea mistake kidogo, Yanga wameitumia, wameweza kupata point 3.
Hamkuanza vizuri, mmepoteza mechi dhidi ya JKT, mmepata sare mechi dhidi ya KMC na leo tena mmepoteza. Nyie kama Namungo, labda malengo yenu yakoje na ligi unaionaje CEO?
Ligi ni ngumu, wote tunalifahamu kwamba ligi ni ngumu na kweli hatujaanza tulivyotaraji, lakini ligi ni marathon. Ligi ni marathon, tungeweza kuanza na ushindi labda mechi 3, 4, 5, alafu baadaye ukafungwa mechi 3, ni yale yale. Lakini kikubwa ni kwamba tulianza na mechi ya JKT, tulipoteza mechi moja, nao ilikuwa ni individual mistake ambayo ilisababisha hiyo kitu. Ikaja mechi ya pili na KMC tukapata draw, na hii ambayo ilikuwa ni kubwa zaidi ambayo ilikuwa na pia ya ushindani tumepoteza, lakini tunajua kwamba ukiangalia progress ya timu unaona kwamba kile ambacho tunataka tuwe nacho kinakuja taratibu, kwa sababu mwalimu alikuja dakika za mwisho wakati ligi inaanza. Kwa hiyo kuna mabadiliko ya kimfumo na vitu kama hivyo ambavyo lazima vinachukua kidogo muda na kuweza kujeli kwa wachezaji wote. Kwa hiyo tunaamini kwamba tayari wameanza kuzoea yale mapokeo mapya ya mwalimu, wameanza kuyapokea na kila mtu anaona. Ukiangalia mechi ya JKT, mechi ya KMC na sasa hivi, mtu ambaye amefuatilia mechi ameona kuna progress kubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutaanza kupata matokeo na tutakapopata kupata matokeo nafikiri utakuja siku moja kunipongeza kwenye
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na ajali ambayo imetokea ya mashabiki ambao walikuwa wanakuja kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Wamepata ajali na vifo ni vinne, lakini zipo taarifa nyingi nyingi zinaendelea kutambaa katika mitandao ya kijamii. Kuna video clip ambayo mimi nimeipata, nasema idadi ya vifo iliongezeka hadi kufika 10. Wewe ni CEO, labda kuna chochote ambayo taarifa mpya zaidi kuhusiana na hii?
Hapana, ni kweli leo ilikuwa ni siku ya simanzi kwetu. Sema ilibidi tushiriki kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa imeshapangwa, ni mashabiki wetu, ndugu zetu walikuwa wanakuja kwa ajili ya kutupa support. Bahati mbaya au Mwenyezi Mungu akawapenda, ikatokea ajali ambayo walitangulia mbele ya haki, na si wanne ni watatu, ila mmoja alikuwa nadhani amepoteza fahamu akajua ni watu wanne, lakini kwa taarifa tuliokuja kupewa sasa kutoka hospitali ni kwamba ni watu watatu na 16 ndio walipata majeraha, na kuna wengine watatu ambao walikuwa katika hali mbaya walikuwa wanatakiwa kuletwa Muhimbili. Kwa hiyo hizo habari nyingine, unajua kwenye mitandao kuna habari nyingi, watu wanaweza kupotosha, lakini kiuhalisia na kiuhakika ni watu watatu ndio waliofariki.
Ambao walikuwa wanatarajia kuletwa Muhimbili wamefika?
Tulikuwa kwenye mechi, kwa hiyo bado sijapata taarifa zaidi, ila nilikuwa najua tu kwamba walikuwa kwenye kituo cha Kilwa kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo baada ya pale sijafahamu kwamba walishafika au waliamua kwa leo walatibiwa pale. Hilo ni swala ambalo tutalifahamu baadaye.
Lakini kuhusiana na hiyo ajali ilivyotokea, kuna kiongozi yote ambaye wa Namungo amefika kwenye eneo la tukio na kuona?
Viongozi wote ambao wengine waliosalia wameenda eneo la tukio na sasa hivi wako wanaelekea Ruangwa kwa ajili ya kushiriki na ndugu zetu ambao wamepata huo msiba kwa sitiri ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki.
Neno lako CEO kwa mashabiki wa Southern Killer wauaji wa Kusini.
Mimi natoa pole kwa watu wote wa Kusini kwa sababu timu ya Namungo sio ya Ruangwa peke yake, ni timu ya kanda nzima ya Kusini. Natoa pole kwa mashabiki, kwa ndugu zetu wote walifiwa, marafiki, washabiki na wote ambao ni wanatokea kanda ya Kusini, kwa sababu ni msiba wetu wote, na naamini pia hata kwa wapenda soka ni msiba wetu wote, pole kwao. Na tulijaribu leo kama tungeweza kuwafariji kwa kupata matokeo, imekuwa bahati mbaya tumepoteza game, lakini tusikate tamaa. Haya mengine ni mambo mipango ya Mwenyezi Mungu. Siku zinaendelea, tutarudi kwenye form na tutaendelea kufanya vizuri kama ambavyo tumejiwekea malengo.
Nirudie kukupa pole na niwatakie kila la heri.
Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.